Kwa stori zinazosambaa kwa kasi sana chini ya carpet ni kuondoka kwa wasanii watatu kwenye lebo ya Konde Music Worldwide ambako ni Country Wizzy pamoja na Killy pamoja na Cheed. Lakini kwa stori zilizopo ni kwamba Cheed na Killy ameshindwa kabisa ama wameshindwa kuondoka. Nataka nizungumze kutoka kwenye chanzo hiki cha habari. Mmoja kati ya mtu wa karibu kabisa amesema kwamba Country Boy aliwahi kufanya kolabo na Diamond Platnumz. Alipofika kule Konde Gang wakamwambia ifute. Cha ajabu, kuna siku meneja wa Anjella alimkuta mwamba anaisikiliza kwenye gari yake, akapeleka umbea kwa Harmonize, jamaa akaona ngoja niondoke tu, unaona eh? Then kingine ni kwamba jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na grupu kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia kujiunga na grupu hilo. Za ndani kabisa vijana watatu wote wamemwambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino ili kurudisha mipunga ya bosi. Itakuwaje sasa? Yule msanii wa kufoka ambaye ni Country Wizzy nasikia akasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huru kufanya kazi na mtu yoyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado wanatakiwa kumlipia bosi wao na wao wanataka kutoka. Bosi wao anataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiane watakapokutana, hataki kuachana nao kwa maneno. Wambea, tuendelee kuvuta viti, tusafishe macho soon. Linatumbuka, ni jambo la muda kwa kuwa tukio limetokea jana saa 4 asubuhi. Please, chanzo cha habari kimeomba kistajwe na mambo mengi sana yanakuwa yanawekwa wazi. By the way, kuna watu walikuwa wameuliza vipi, mbona kama kuna mambo ambayo siyaoni kutoka Konde Music Worldwide, mbona kuna mambo hayaendi sawa? Watu wakawa wanajiuliza sana kuhusiana na lebo hiyo ya Harmonize, mambo gani ambayo yanaendelea sasa hivi. Sasa ndio hivyo, kama tulivyosikia kwamba Country Wizzy tayari ameshajitoa Konde Music Worldwide, na tutasubiri tuone je ni kweli. Lakini tukumbuke tu tetesi za Harmonize kuondoka WCB ilikuwa ni kama hivi ambavyo imekoka Country Wizzy, Cheed na Killy. Ilikuwa no one alikuwa yuko sure, hamna mtu ambaye alikuwa amekuwa assured kwamba Harmonize labda ni kweli ataondoka, lakini ilikuwa tu tetesi tetesi. Sasa at the end of the time ikaja ikawa really, ikaja ikawa kweli, na tuko proud na tunafurahi sana kwa hayo ambayo yameweza kutokea. Sasa kazi ni kwetu sisi, tunatakiwa tuhakikishe kwamba tunafuatilia mitandao ya kijamii, media mbalimbali, online media sana sana kwenye page za Udaku, lakini pia msubscribe channel yetu YouTube na kutana na notification. Sisi tutahakikishia tunawasogezea stories zote ambazo nyie mnatakiwa kuzipata kwa ajili ya update mbalimbali. Keep in touch na sisi kwa sababu tutakuletea breaking news zote na vitu vyote ambavyo vinaendelea kujiri kwenye Konde Music Worldwide lebo hiyo, lakini pia na msanii Harmonize, lakini pia hata na kwenye lebo zingine na stories za wasanii, yani watu ambao wanagonga vichwa vya habari ulimwenguni kwenye upande wa burudani.